Wamevumilia kiasi kikubwa mno. Tokea 2016 hadi sasa hatujapata mrejesho wa aina yoyote. Mkuu wa wilaya aliwadanganya wanandobo
Walitunyang'anya na maplao.
akiweka vikao vyake kule Makwale, kanisa la Lutherani, akisema hao watu wa mababu kwa vile wanatumia ardhi ya Ndobo wajiorozeshe majina, lakini hawajajiorozesha majina mpaka saa hizi.
Ndio. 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 Alikataa kabisa mwenyekiti wake.
Wale watu wa mababu wanaendelea kutumia ardhi ya Ndobo ambayo ukimuuliza mkuu wa wilaya, ukimuuliza kwamba sisi hatutaki ugomvi, hebu tuambie yale mashamba ni ya nani? Anakuambia kusema ukweli, mashamba wanayotumia wana mababu ni mali ya kijiji cha Ndobo.
Ya Ndobo.
Tunashindwa namna sisi tumekuwa wanyonge, hatujui wenzetu wanapata nini, viongozi wa wilaya wanapata nini kwao, kwa sababu maafisa ardhi wa mkoa wa wilaya wameenda kuyaona yale mashamba, na sisi na mababu hatujapakana.
Pasua. Ndio.
Tuliopakana nao ni watu wa Kishoto.
Angalia wakati watoto wetu walikuwa wanapigana, wakawapiga mpaka ofisini, mpaka kufungwa, wakashinda watoto wetu. Sisi tunataka kweli, yale ni mashamba yetu kutoka utoto wetu tumekaa wakati baba zetu.
Nadhani kuna kitu. Kuna kitu.
Jamani, lakini alikuwa hatusikii watu wa mababu. Tulikuwa pamoja na dada yangu huyu.
Tulikuwa pamoja sisi, tulienda kule, walitupiga, walikapiga watoto wetu, wakarudi wakaweka ndani. Walipoweka ndani, akaja mkuu wa wilaya, tukaongea naye, akatudanganya kwamba tutawapa barua. Tumefika Ipinda, tumeonana na mkuu wa mkoa, naye ametudanganya. Sijui watu wa mababu, sijui wanafanya nini nao, wanataka kutugonganisha sisi. Sisi hatutaki kumwaga damu kwa ardhi yetu. Sana watoto wetu walikuwa na nguvu sana, lakini hawataki kumwaga damu kwa sababu ya serikali yetu. Wametudanganya, wanatuchonganisha.
Ya.
Sasa tunaomba msaada. Tumeongea sana na wakubwa, wametudanganya.
Kiukweli tumeonewa kiasi cha kutosha. Tulipokwenda tukaangalia beacon iko ndani ya kwetu sisi wanandobo.
Kweli.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa waliyekuwa wanamuita Chawaranga alitudanganya. Sasa hivi msaada mkubwa ni kwako wewe mwandishi wa habari, tufikishie kwa mama yetu Mama Samia.
Tusaidie Samia,
Tunaomba tusije tukaumiza tukatoa damu bure.
wanawake. Hatajua Samia.
Tunaomba mwandishi habari, fikisha kilio kitu kwa rais, mama yangu mimi. Watu wa mababu wamepokonya mashamba yetu. Mkuu wa mkoa ikubapa amashamba getu awa mababu. Mkuu wa wilaya anawapa mashamba yetu wa mababu. Sisi hatuna mikono mirefu mifupi. Wenzetu wa mababu ni mikono yao mirefu kwa wakuu. Ndio mama, tunaomba wewe unajua mipaka ya ardhi ya watu kutoka kwa President Nyerere anajua mipaka. Mkuu wa wilaya hajui mipaka, anasema walime tu watu wa mababu ndani ya Ndobo. Kwa nini mama tusaidie? Nimemaliza mama, tusaidie.
Mimi nashangaa sana serikali ya sasa, kweli mtu anaweza katoka mtu wa Malawi aje Tanzania bila taarifa zozote zile. Tunalalamika sana sisi, Mama Samia, sisi tusaidie.
Ugomvi huu haujaanza leo. Wenzetu wana mkono mrefu, sisi tuna mkono mfupi. Wenzetu wana hela, sisi hatuna hela. Sisi ni masikini kwa ajili ya ardhi yetu wanayoitumia. Na ardhi yetu kimaendeleo sasa mapato tayari wanapata wenzetu maendeleo. Sisi hatuna sehemu ya kulima, wametupokonya. Sasa unataka sisi tupigane? Tusaidie Mama Samia.
Waandishi wa habari, tunaomba tusaidie kwa sababu ardhi imenyang'anywa na watu wa mababu. Hivi tumeona vya kutosha. Tuliamua, mkuu wa wilaya alisema hii ardhi ni ya kwenu mbele ya mkutano mkubwa Ipinda, lakini ameenda mababu akasema watu wa mababu ni ardhi ya kwenu, wakati sisi hatuna ardhi ya kulima, tuna familia nyingi. Tupelekee kwa Mheshimiwa Rais, tunahitaji ardhi yetu tukauona bure.
Kama nilivyoeleza awali, tokea 2016 mwezi wa 12 tarehe 6 wananchi wangu walikamatwa Ndobo na walikimbia. Mabomu yalipigwa, watu wakasambaratika, lakini vile vile hawakukamatwa watu wa mababu. Kwangu watu 20 walikamatwa. Watu walikuwa wanatumbukia mtoni kwa sababu ya mali yao. Lakini tulipokamatwa, suluhu ilipoanza kufanyika, mkuu wa wilaya tumewahi kuketi naye mara tatu. Huyu mama Claudia Kita tumekaa naye mara tatu kanisa la Lutheran Makwale, lakini siku ya tatu tukimhoji, hebu tuambie mama Claudia Kita, mkuu wa wilaya, ardhi ambao wanatumia wana mababu ni mali ya nani? Sisi hatutaki ugomvi. Akakiri wazi akasema ardhi wanaotumia watu wa mababu ni mali ya kijiji cha Ndobo. Lakini kwa kuwa wana mababu wanaitumia ile ardhi kwa sasa, waweze kujiorozesha majina, wawage wanachangia kiasi kidogo, kwa sababu wanachuma Ndobo, wanafanya maendeleo kwao. Sisi kwa kuwa ni wanyonge, tukaa tunakubali jambo hili kwa sababu hatujawa na nguvu. Lakini akitutukana akisema shida nyie mko kwenye maboksi, mmejifunika mablanketi. Sijawahi kuona kwamba mti wa babu unapokatwa mimi nikae kimya. Sina ulinda, naulinda mpaka wangu. Kwa hiyo maafisa ardhi walienda kupima bikoni ambayo imeunganisha vijiji vinne, Makwale, Ndobo, Mababu na Kisiosio. Lakini sisi na mababu hatujapakana, ni mita 300 tu ambazo tumepakana nao. Hapo ndipo walipopatia mpenyo wa kuingia kuvamia ardhi ya mali ya kijiji cha Ndobo, na wakisema tumegawiwa na Mwaliambwile ambaye ni mwenyekiti wa kijiji kile. Mimi najua namna ya kupata ardhi. Kuna namna nyingi. Unaweza ukapewa ardhi kwa kuomba, ukiandika barua, unaweza ukanunua ardhi, unaweza ukakodi ardhi, lakini pia unaweza ukarithi ardhi ambayo ni mali ya wazazi wako. Kwa sasa mimi sijaona maana kwamba wananchi wangu wapate shida, watu wa mababu waneemeke kwa sababu ya ardhi ya mali ya Ndobo. Mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo mimi nikuombe mwandishi wa habari, taarifa hii utufikishie kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Sisi tunaonekana ni watu wa Malawi. Lakini ukiangalia bikoni iliyokuwa imewekwa bikoni kisheria. Kijiji cha Ndobo kipo kwa mujibu wa sheria. Kijiji cha Ndobo kipo kwa mujibu wa sheria, kikanuni tu kabisa. Unaona, tokea kwenye uchifu ni kijiji ambacho ni kikubwa, sio kwamba kimezaliwa upya, hapana, akijagawika, hakijawahi kugawika. Kimeanza mwanzo mpaka sasa kwenye utawala wa kichifu. Kwa hiyo sasa zile bikoni zimewekwa kwenye utawala wa kichifu, lakini utakuta wale wenzetu wanatumia mali ambayo si ya kwao. Wao muamala wao umekwenda milimani.
Afuate utaratibu.
Sisi ni bonde la kwetu ambalo tuliweka kwa matumizi mengine, kuwa kipindi hicho kilikuwa kipindi cha maji. Kwa lilikuwa eneo la wazi ambalo wao wameamua kuligawa kwa makusudi yao wenyewe, sio kwa makusudi yetu. Mimi naamini wangekuja kwetu wangeomba. Kwenye maombi kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa. Sasa mimi nikuombe mwandishi wa habari, mipaka ile ipo kisheria tu kabisa. Hata kama watakuja kupima na GPS ipo kisheria.
Ndio.
Kwa mimi nikuombe utufikishie taarifa hizi kwa rais, kwa sababu kijiji changu kimeonewa. Hatutaki ugomvi, hatutaki kumwagana damu. Yaani wanaosababisha kutatua migogoro mimi naona ni
Uwezo tunao.
Ni viongozi.
viongozi. Maana yake juzi kati tu Ilopa na Mpanda wamefyeka na mapanga. Sasa sisi hatutaki kwenda huko.